Hii ni Dar24 Magazeti. Asubuhi ya leo upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Machi 22, 2017. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema: Ridhiwani, familia ilitikisika nilipohojiwa dawa za kulevya. Aeleza jinsi baba yake alivyopokea taarifa za kuitwa kwake kwa Sianga. Asema wamekuwa pamoja na Makonda kwenye chama, lakini anamwachia Mungu. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Lissu anavyoishi bungeni, kotini, TLC na nyumbani. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Madaktari 159 waomba kwenda Kenya. Nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema: Makonda kiporo uchunguzi Clouds TV, wanasheria kununua kesi yake akiburuzwa kotini. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Uhaba madaktari kizungumkuti, habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2. Vigogo MCD waruka maelezo, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 3, kesi mauaji bilioni ya Msuya ngoma nzito. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa kipaumbele zinasema madaktari 159 wajiandikisha kwenda Kenya, Waziri Ummy awahakikishia usalama wao. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. CCM yataka vyeti vya wagombea ELA, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Majibu timu ya Nape yasubiriwa, nayo ni habari katika ukurasa wa 2. Na katika ukurasa wa 3, bangi yampeleka jela maisha kikongwe wa miaka 74. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema Mwigulu awavaa polisi sakata la bodaboda. Isiwe tabu mtu kutoka kituoni, natoa maelekezo mwenye makosa ni vizuri kufika kwenye vyombo vya sheria, lakini mkijiridhisha hana hatia mwacheni, isiwe polisi kuingia rahisi kutoka tabu, hasa kwa bodaboda. Tusidhani uwepo wao ni mradi, sitaki hiyo dhana. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Ujumbe wa CPC watua nchini, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Makonda aibukia Machinga Complex, nayo ni habari katika ukurasa huo huo wa 4. Na katika gazeti la Tanzania Daima, habari zilizopewa uzito zinasema Nape asota saa 18 kwa Makonda, Askofu Gwajima kutembelea Clouds leo, nayo ni habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Sumaye azungumza asema JPM heshimu hisia za Watanzania, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Wafukua kaburi la albino wachukua mifupa, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 6. Na katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13, mwalimu mkuu anazungumza anasema, tangulia Sir George Kahama, umetuachia hadithi nzuri. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti ya asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nakusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com, lakini pia unapata habari zetu kwa urahisi zaidi kupitia Android app ya Dar24. Usisahau kusubscribe YouTube channel kwa Dar24 News, to follow Instagram, Twitter kwa Dar24 News.
Je, ungejisikiaje kama ungeweza kufikia maelfu ya watu moja kwa moja kwenye simu zao kuhusu huduma za bidhaa zako? Kama ndiyo, SMS Mtandao ni mfumo wa kisasa unaokuwezesha kutuma maelfu ya jumbe za simu kwa muda mfupi. Fungua akaunti yako sasa. SMS Mtandao, popote wakati wote.